Waliohusika na kupotea kwa mwanangu, bali naachia, natuma mishale yako ya moto, nenda kunatuma mishale yako ya moto, tuma mishale yako ya moto, iende kuwateketeza, maana ulisema nenda kuwasambaratisha, naachia moto wako, bali ninakumleta mwanangu mahali hapa, navunja kila ngome zote za giza, naachia uponyaji wako mfalme ajabu, naachia moto wako, naachia moto wako, miale yako ya damu yote. Umetupa amri za kukanyaga kila nguvu zote za giza, bali naachia uwepo wako na damu yako pate kushuka mahali hapa, navunja kila ngome zote, mfalme ajabu.
Yule mchungaji nadhani ameshaanza kuhangaika kuhusu swala la mtoto wake, na mnajua hili swala la yule mtoto ni muhimu sana kwetu na hatutakiwi kumpoteza hata kidogo. Hivyo nimewaita hapa kwa jambo moja tu, inabidi mkapambane na yule mchungaji na muhakikishe mnamtuliza na asihangaike tena kuhusu mtoto wake, kwa sababu mnafahamu mtoto wake ni hazina kubwa sana kwetu na hatutakiwi kuipoteza hata kidogo. Nadhani tumeelewana.
Ndio mkuu.
Nendeni.
Ondolea.
Mama.
Mtumishi wa Bwana nini?
Umeteguka mguu.
Pole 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 pole. Kwani uko unaelekea wapi?
Naelekea dukani.
Dukani wapi?
Sio mbali sana.
Sasa hapa inatakiwa mimi nyumbani nakaa hapo juu hapo. Basi dakika moja tuende kupata matibabu.
Hapana kakaangu, nitakuwa sawa tu.
Hamna, sisi watumishi wa Mungu tukiona kitu kama hiki, takiwa upate kwanza matibabu. Yaani kuwa na amani dadangu, unasikia? Au sijali dadangu. Sio mbali sana. Jikaze, jikaze dadangu. Pole.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza.
Umeshindaje mke wangu?
Salama za huko mlikotoka?
Huko ni salama, tunamshukuru Mungu maana ibada ilikuwa vizuri sana. Ilikuwa nzuri sana ibada.
Vipi tena? Mbona umekuja na binti hapa? Na isitoshe amevaa hivi?
Mke wangu leo wakati natoka kanisani ibadani, leo nilikuwa nafanya maombi.
Ndio.
Sasa wakati narudi njiani hapo nikakutana na huyu binti. Akana na matatizo, kaumia nini? Mguu. Sasa nikaona sio vizuri mtumishi wa Mungu kupita pale nimwache hivi hivi. Itabidi nikaanza nimchukue ili nimlete hapa nyumbani umfanyie matibabu. Kwa ndio maana nimekuja naye hapa ili iwezekano umfanyie matibabu. Akishapata matibabu naweza kuondoka.
Lakini mchungaji, si unajua taratibu ya nyumba yetu hapa.
Hatutaki watu ambao wanavaa ambavyo sio vya heshima.
Mke wangu, hata maandiko yenyewe anasema, yaani usimjaji mtu kwa mavazi yake, angalia moyo wake ulio safi. Ni binti mzuri, anaonekana ana moyo safi sana, na Mungu anawatumia watu kama hao kwa ajili ya kuleta nini? Baraka nyumbani. Kwa usione baraka zote tunazopata hapa sasa zinakuja hivi kutokana kusaidia watu hawa. Muona mke wangu, kwa ninachokuomba umchukue, ukamkande, umpake dawa, umuoneshe chumba apumzike.
Basi sawa, nimekuelewa mchungaji. Ila samahani.
Mkande na maji ya moto mke wangu.
Sawa mchungaji.
Afu umpake na dawa. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana.
Mume wangu,
Na mke wangu.
naona unajiandaandaa.
Si unajua tena kuna kikao pale, tunataka tukakae kikao pamoja kwa ajili ya tamasha.
Sawa. Nimetoka kumkandakanda yule binti, ila naona kama ana tatizo kubwa hivi hapo, yani naona kama kidogo mguu una shida, naona kuna sehemu ilipishana kidogo. Sasa nimejaribu kumrekebisha, nimemwacha pale.
Ndio maana mke wangu nilimuona, ndio maana nikasema moja kwa moja nimpeleke tu kwa mke wangu, kwa sababu kidogo mke wangu ashasomea masuala ya nesi nesi.
Ni kweli
Kaona ndio vizuri, bora nimlete moja kwa moja nyumbani ili umtibie kidogo, una ujuzi ujuzi. Kwa inakuwaje sasa hapo? Kwa kweli inakuwa ni ngumu pale.
sana, ila kwa sasa tusimruhusu asiende popote.
Ni kweli kama unavyoona hivyo, tukiwa kwanza tuongee naye ili aongee na wazazi wake. Basi kama ndio hivyo, basi mpeleke kwenye chumba kile cha Rema kule, ndo atakaa kwa.
Cha Rehema?
Yeah.
Hapana. Hivi unajua kuwa kile chumba kimebaki kama kumbukumbu ya mwanangu? Alafu tena nitoke hapa nimpeleke mgeni kweli?
Sisi hata si anaweza kukaa naye akawa kama mwanao.
Hapana. Yaani sitoliruhusu hilo.
Basi kama ndo hivyo, si chumba cha pembeni hapo kile cha wageni, kwani usimpeleke mle? Au kina shida gani inge?
Kipo vizuri kabisa, nimekisafisha.
Sasa kina shida yote.
Hakina shida kabisa.
Basi kama ndio hivyo, mpeleke kile chumba cha pembeni kile, atakaa, atakapokaa sawa, ataondoka.
Sawa, haina shida. Vipi na wewe nikuwekee chakula?
Mimi chakula mke wangu nahisi nitachelewa sababu sasa mchana na kurudi mpaka jioni, labda cha jioni, kwa sababu leo tuna maombi ya ziara, kwa lazima niwahi kanisani. Unasikia mke wangu? Basi nawatakia mchana mwema.
Haya, na wewe Mungu akutangulie.
Haya.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya
Mke wangu, shida nini?
Mume wangu, nahisi kama kuna kitu hakipo sawa.
Kulala huko.
Nahisi kabisa kama kuna kitu hakipo sawa.
Ni kweli, kwa sababu kama kitu hakipo sawa inatakiwa tufanye sana maombi, kwa sababu hapa nilikuwa nasoma soma vifungu kwa ajili ya kesho kanisani. Siwezekana njoo tumuite Mungu. Nasema asante Mtakatifu, keti palipoinuka. Tazama ni usahau wa usiku ambao tunaenda kupumzika, ila bali inaonekana kuna shida ambayo inakuja mbele yetu. Pengine shetani anatuandama ili apate kutuweza kutumeza, mfalme wa ajabu. Pengine majini, mapepo yote yametoka kuzimu kwa ajili ya kuja kututeketeza mahali hapa. Naona kuna hali ya tofauti ambayo haipo mbele yako hapa, mfalme wa ajabu. Bali tunaalika uwepo wako na damu yako ipate kushuka sana mapenzi yako. Bali naalika damu yako takatifu ipate kushuka mahali hapa, nikiwa kinyume na nguvu zote za giza, bali naenda kuzikataa ambao wanatuamenenea mabaya. Pengine watu wanahitaji kututoa nafsi zetu, mfalme ajabu. Yoyote anayemfuata mke wangu, yoyote anayefuatilia familia hii, mfalme ajabu, tunaenda kuikataa na kuseta kuzimu. Pengine familia yetu inawindwa sana na watu wabaya, mfalme ajabu. Majini na mapepo yanakuja mahali hapa, bali tunaenda kuyakataa na kuyaseta kuzimu. Naachia damu yako takatifu ipate kushuka mahali hapa, bali naachia moto wako, naachia moto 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 mahali hapa, bali naalika damu yako takatifu ipate kushuka sana mapenzi yako, mfalme ajabu. Maana wewe ni Mungu wa wote, maana ulisema ombeni nanyi nitaonekana, niiteni nanyi nitaitika. Maana hata masaa yako nasema, mfalme ajabu, umemwona shetani akija duniani kama umeme, bali tena kumkataa. Maana ulisema hatutogopa kukanyaga nge na nyoka, bali tutakanyaga chochote kilicho mbele yako, bali damu yako ipate kushuka sana mapenzi yako. Tukilita jina lako litaonekana sana mapenzi yako. Nasema asante mfalme ajabu, natia mfalme ajabu, yoyote adui mbaya, naachia moto wako ushindi na uzima wako mfalme wa ajabu. Bali tunaalika damu yako takatifu ipate kushuka mahali hapa, kienda kutuzingira pepo baya, majini, mapepo yote tunaenda kuyakataa na kulialika jina lako takatifu ipate kuonekana mahali hapa. Nasema asante mfalme wa ajabu. Sina kingine la kushukuru zaidi ya kwamba asante mfalme wa ajabu, naomba tuzingire kwa damu yako takatifu ili tupate kuonekana. Kiomba na kushukuru nikiamini kwa unaenda kufanya maajabu. Kiomba na kushukuru. Amen. Amen. Omba tulale.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza. Wale wabaya majini leo wanajiliwaza, wale wabaya majini oh, wanawaza nguvu ya nuru, nuru,
Jina lake Yesu.
Otimbi,
Ah, mkuu.
tatizo lako Otimbi, unapenda sana kukurupuka na hujawahi kutumia akili hata kidogo kwenye misheni zako, na ndio maana kila siku umekuwa unafeli.
Nilikuwa najaribu tu kuchukua nyayo zake.
Yule mchungaji sio mtu mwepesi kama unavyofikiria, kwa sababu muda wote huwa analindwa na maombi. Kwa hiyo ili uweze kuchukua nyayo yake inabidi ujiandae kwanza na sio kukurupuka tu.
Shoti hizo.
nguvu ya nuru Tuangaza wale wabaya majini.